Hodi. Hodi.
Karibu.
Shikamoo kaka.
Bwana nisalimie.
Wewe sasa kama tuli ndugu, ndo maana nakuchukulia tu kama likaka langu hivi.
Haya, karibu.
Asante.
Ulikuwa unasemaje?
Unene, samahani. Mimi hapa naitwa Lukanula.
Haya, Lukanula, unasemaje?
Nimetoka huko. Toka Mamisungu huko, mimi nimekuja mjini hapa, mimi natafuta maisha.
Yaani umetoka Msungu unakuja Mwanza kutafuta maisha.
Yaani mimi hapa yani makazi mimi nafanya, yani hata huko nilikuwa nakata mamika, yani mpaka yani wakawa wanasema hili ni jembe, mimi jembe.
Hivi unajua sasa hivi vijana wanakuja kwa njia hizi, lakini ukishawapa kazi kwa agiza ndani wanatumia mbinu tena za kuiba.
Wewe mimi kuiba hamna kabisa. Tu kuna zungu zungu, yani ukiiba utapigwa wewe.
Kwa hiyo wewe unataka nikupe kazi au nikunyime kazi?
Sisi hamna huyu. Mimi ukinipa kazi mimi napiga. Hata kula wananitaka jembe. Mimi nakata mamikaya, mimi na kijijini.
Haya, nitakuaminieje? Nani amekuleta mpaka hapa mjini kwanza?
Sitakuja na nauli yangu, nimeuza mpunga.
Kwa hiyo umeuza mpunga ukaja mjini bila maelekezo yoyote. Una ndugu?
Sasa mambo ya mambati, si magari yako mengi tu yanakuja
Una ndugu hapa mjini?
hapa mimi. Oleti hapatikani ndo dada yangu huyo.
Ongea Kiswahili bwana.
Leti hapatikani na ndo dada yangu.
Una namba yake?
Sasa namba mimi niliandikiwa tu lilamani, wakaniandikia tu lilamani kwamba nitaenda kumpata huko mjini.
Haya, nakuwa mtoke hapa.
Sasa brother, mama au kaka, mambo kakusaidia, mambo ya kusaidiana tu hayo.
Naomba utoke hapa.
Alafu wewe usinione tu kaniona kama limbwa vile mimi. Alafu nyinyi watu wa mjini na roho mbaya nyinyi. Mimi usinione tu kama limbwa. Mimi mwenyewe hapa nina mahela hapa, usinione tu hivi nina hela.
Umesemaje? Umesema unaenda hapo ulipo?
Hela zinazo, lakini sasa wewe unanichanganya neno lako.
Hebu njoo. Njoo, njoo. Usisikie watu, njoo.
Mama aliniambia mtu ya mjini haya hamna watu.
Njoo, una shilingi ngapi? Hebu njoo bana na wewe, hebu njoo ingie ndani bana. Hebu njoo bana.